La magoli tuanzie hapa.
La pointi tatu, la pointi tatu
Pointi kapu la pointi 3.
muhimu hizi hapa.
Malengo yametimia sasa.
Hizi hapa malengo yametimia kama kawaida yetu. Si pointi tatu muhimu. Pointi tatu muhimu. Mnaona magoli ya kideo mmeyaona. Magoli ya kideo mmeyaona. Yanga tamu, Yanga haina mbambamba, Yanga la hata usipokula kwa mchezo unaocheza tu uwanjani, wewe mwenyewe unashiba. Yaani mwenyewe unashiba. Kwa pasi zinazopigwa uwanjani, kwa jinsi tunavyomiliki mpira, tunavyojiamini na mashabiki kwa tunavyojaa. Wewe cheza kama Mayele, wewe cheza, cheza kama Mayele, wewe cheza ti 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 ti. Tumewapiga pale pale kwenye mshono, tumewapiga pale pale kwenye mshono. Amba kati wamekaa, amba kati wamekaa, amba kati, amba kati. Bwana ase Yanga la
Sawa, mchezo unaofuata mnapiga na US Monastir, wakafunga 2-0 pale kwao, wakampiga Mazembe 2-0 pale Kongo.
anakaa.
Si timu ambayo inawatisha kwa namna fulani.
Nakwambiaje? Yanga gari limewaka, anakaa amba kati, anakaa. Yaani yule hata akienda hivi anakutana na Ndorije, akija hivi anakutana na ile inaitwa je ya Mandonga ile Songinyo, sijui Songinyo, Songinyo.
Ndoige, ndoige, ndoige.
Kuna Ndoige, kuna ngumi inaitwa Songinyo.
Inapigwa usoni na
Songinyo.
Songinyo ile, Yaani kokote ukija Ndoige ukija unayo ukinama unayo inakata kata kona. Yaani Yanga sasa hivi ni vipigo, ni vipigo kwenda mbele.
Mwarabu kule kule, sio hapa.
Tunapiga hawa wana ukweli, tunapiga. Tunaenda Mazembe kule kule. Anaenda kuwatesa Mayele. Mayele kazi yake umeiona hapo.
Mazembe anakaa.
Na ndio mtu wa kwanza kuwatesa Mayele, na anaenda tena kumtesa kule Mazembe kwao.
Mlituahidi full shangwe leo.
Ndio hii hapa.
Umeziona?
Jaza, lakini full shangwe imepatikana kwenye magoli.
Umeziona?
Uwanja haujajaa kiasi kile tulizoea.
Hakuja hizi.
Nakwambiaje? Maana fulu shangwe sio kujaza uwanja tu. Fulu shangwe kuona mashabiki mwanzo mwisho hawapoi, wanaenda na shangilia.
Wenyewe si wameona mpaka wameloa.
Hujaona huku mwanzo mwisho tunakianzisha mwanzo mwisho, wameloa, wameloa, wamenyeshwa na mvua, ndio ige tu zimewahusu. Ndio ige tu zimewahusu, zimewahusu. Yanga mbele daima, mbele mbele. Yanga Afrika mbele daima, mbele mbele. Yoyote aje. Kolo mwezi wa 4 utatuambia. Kolo mwezi wa 4 utatuambia. Si tukifunga, Mayele akifunga goli, jua kuna hela nyingi. Sio milioni 10 hiyo, hiyo ni milioni 20.
Sio wanaotia huruma milioni
Sawa, unamuona mwanao hapa.
Imeshapanda dao.
100.
Nakwambiaje? Leo ni siku ya kina mama. Nasikia mashoga ameanza jana. Hey, mashoga ameanza jana.
Kigoli chao kimoja.
Kazi yao kutoa nyuma, ya mbele hawawezi. Daima mbele, nyuma mwiko.
Cheki wenzao wanaume leo.
Sawa, mwanao yuko hapa. Mchele umepanda bei, lakini mshikaji
Wanaume leo.
Jana tumekula makande, leo tumekula unapoona kuna wananchi, kuna ubwabwa.
anaupeleka kila mchezo.
Wananchi tumekula ubwabwa, kazi yetu ni kula kama unavyoona.
Shangwe. Fulu shangwe.
Jana tumeona mpira kokoto. Jana tumeona mpira kokoto, lakini leo tumeona boli. Boli imepigwa. Boli imechezwa. Sasa aliyebaki hili ni zoezi. Sisi kwenye kundi letu tumefika hawa, tumefika. Anayekuja, aliyempiga mtu wetu, aliyempiga ndugu yetu TP Mazembe, sisi tunaye zamu yake hii hapa. Ndio. Sisi ndio machampioni wa hapa Tanzania, tumeshindikana.
Zamu yake. Jezi nyeusi na mweusi.
Ndio baba.
Mpango wenu ni kumlipia TP Mazembe.
Jezi nyeusi na mweusi.
Mna mpango wa kumlipia TP Mazembe dhidi ya
Sema hivi, tunamlipia kwa sababu Wakongo ni ndugu zetu. Sasa Yesu anatupiga, tunakuja kumdhalilisha hapa, tutamuuliza kwa nini umetupiga ndugu yetu?
Kwa Mkapa fulu shangwe.
Kongo na Yanga ni ndugu. Sasa atakachokikuta atauona mpira gwaride. Tumewapa wanawake, ilikuwa siku yao ya leo, walitualika kuja kusherehesha
Tumesherehesha.
sisi na PSG na Bayern tulialikwa na FIFA ili tuje kusherehesha siku ya wanawake duniani.
Watu
Ndio, ndio, ndio.
ushindi wenu mliopata leo kuwa message kwa wanawake wote duniani.
fulu shangwe.
Tunasema hivi, popote walipo wanawake na mkuu, tumewapa furaha yao waliotutuma.
Fulu shangwe. Ni fulu shangwe. Fulu shangwe.
Mama Samia, hatujakuangusha,
Fulu shangwe Mama Samia. Fulu shangwe. Fulu shangwe.
kama unavyoona tunaendelea kuila mheshimiwa.
Shangwe.
Tutaendelea kutetea mama, mama anatupenda. Mama hongera sana, tutaendelea kutetea yako.
Hongera.
Sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana.
Moja ya sehemu ambayo mnaonekana Yanga mnapata shida sana ni mipira ya kutenga ya mikwaju ya penalty. Na inaonekana mnapata penalty nyingi sana, lakini nafasi ya kushinda inakuwa ni ndogo. Unahisi kwenye uwanja wa mazoezi Yanga Sports Club hawatendei haki kwenye mazoezi ya kupiga penalty?
Hilo ni kweli. Tuna tatizo sana la kutokupiga penati vizuri. Inabidi mwalimu akae chini na wachezaji ili aweze kuongea nao, au kama kuna ufundi wote wa kupiga penati na kujiamini, wasiwe na hofu ili waweze kupiga penati vizuri.
Wewe mchezo wa leo umeuona na michezo mingi ya Yanga umeiona. Unahisi ni sehemu gani Yanga ambao wanaweza kufanya marekebisho huko mbele mnapoelekea?
Mchezo wa siku ya leo mimi nimeuona, na kama naona dakika 45 za kwanza, na kuna muda namba 6 ya Bangala ilikataa kutokana alizidiwa. Ushanielewa? Lakini Mudasiri ndo alikuwa na cover ile nafasi ya nani? Ile nafasi ya Bangala, kwa maana Mudasiri anasafa huku, anasafa huku, ili mradi kufanya nini? Ili mradi kurekebisha mfumo uweze kukaa nini? Uweze kukaa sawa.
Inaonekana Aucho akikosa mnapata tabu sana kwenye dimba la kati, na hapa karibuni mmeondokewa na kiungo wenu ambaye ni Alikopo Bola na ameonyesha kiwango kizuri sana katika hii misimu ya karibuni. Huoni nafasi ya Feitoto bado ipo Yanga Sports Club endapo atarudi?
Nafasi ya Feisal kwa sasa hivi haipo. Kutokana sasa hivi kila mchezaji ambaye anaingia anafanya majukumu yake jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo Feisal alivyokuwepo alikuwa na umuhimu wake, na sasa hivi kaondoka, umuhimu wake sasa hivi tusiuseme sana kutokana na wachezaji wenzake bado wapo na wanakava nafasi yake jinsi inavyotakiwa.
Katika mechi ya leo mmepata ushindi, mwelekeo wa kwenda robo finali, Yanga nyinyi wenyewe mna asilimia ngapi ya kuona kwamba mnaenda kutusua?
Sasa mpaka sasa hivi Yanga tuna asilimia kama 80 ya kwenda robo finali. Kutokana Mwarabu atakuja hapa, na Mwarabu kama atakuja hapa atakuwa tayari yeye kashapita katika kundi lake. Kwa kama atapita kwenye kundi lake, hata kama atacheza mpira jinsi anavyocheza yeye, ushanaelewa, na sisi hapa ni nyumbani vile vile tutatumia advantage ya kuwa nyumbani.
Kuna makosa makubwa sana yanafanyika endapo mkiwa mnapigiwa mipira ya kutengwa, iwe kona iwe faulo. Kuna beki wakati ambaye mmemsajili mpaka sasa hivi bado hamjampa nafasi hata kucheza. Ungekuwa wewe una nafasi ya karibu ya kumshauri Nabi kuhusu beki mpya wakati alioingia, ungemshauri kitu gani?
Mimi kwa sasa hivi nisingeweza kumshauri kitu chochote kutokana na beki yule, sijamuona hata kwenye uwanja wa mazoezi wala sija kumuona katika mechi kwamba je anaenda angani au haendi angani. Lakini kwa sababu Nabi mwenyewe kashaona kabisa kuna Jobu pale na Jobu ni mfupi, huenda Jobu anaenda angani kuliko yule Doumbia. Si umeelewa? Kutokana na urefu wako wewe sio kwamba unasababisha wewe uende juu. Hapana. Mtu mwingine ni mrefu lakini akipigwa mipira ya kona anamkutana inama chini hawezi kuruka. Lakini unamwona Jobu ni mfupi lakini mipira juu anafanya nini? Anaruka. Kwa hiyo hiyo tumwachie kocha, huenda mwenyewe ana mfumo, ana mtu ambaye anamtengeneza naye ili aweze kukaa sawa Doumbia.
Chochote ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Yanga ambao leo hawakuhudhuria kwenye mchezo wa leo?
Mimi nawashauri mashabiki wa Yanga waweze kujitokeza kutokana na upepo tayari umeshakuwa wetu. Tusikae tuna hofu hofu kwamba tunakuja taifa hapa kwamba lolote linaweza kutokea. Sasa hivi ni ushindi tu. Yanga sasa hivi imenyoka, kama kuna matatizo madogo madogo kocha anayaona na anarekebisha.
Ushindi wa jana wa Simba ulionekana baadhi ya mashabiki wakila ugali na sukari uwanjani.
Ni kweli ushindi wa jana wa Simba, mashabiki wao walikuwa wanakula ugali na sukari, lakini mashabiki wengi wa Simba wenyewe wanakuambia kwamba wameshinda ile goli moja, lakini roho zao zipo mkononi.
Watani zako unaona wana nafasi ya kwenda kutusua kuingia robo finali?
Aibu inawakuta, aibu inawakuta hata kama kuna lolote litakuja kutokea kama watafika kwenye robo, lakini aibu inawakuta. Maana aibu siku zote inawakuta kwenye robo kwa sababu timu hawana. Huo ndio ukweli.
Asante sana.
Shukrani.
Tumeziona na Yanga mmefanikiwa kutoka na matokeo goli 2-0, mmeshinda dhidi ya Real Bamako. Tathmini ya mchezo ambao wenyewe mchezo umeuona na dakika 90 mmeuonaje?
Kwanza nashukuru Mungu mechi imeisha salama salimini, hakuna mchezaji wote aliyeumia pande zote mbili, tunashukuru Mungu kwa hilo. Mechi ilikuwa ni nzuri, tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Tumetumia nafasi mbili, tumepata matokeo goli mbili. Na tunashukuru katika kundi sasa hivi sisi tupo nafasi ya pili. Wale Waarabu wana pointi 10, sisi tuna pointi 7. Tarehe 19 na imani utapata matokeo. Naambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika waliokuwepo nje ya Dar es Salaam, mechi hii ambayo Nasti na Yanga itakuwa tarehe 19. Na tarehe 19 nimeangalia kwenye kalenda itakuwa Jumapili. Mechi ya leo kidogo ilikuwa vibe sio kubwa sana kwa sababu leo ni siku ya kazi, watu wako wachache. Kwa hiyo na imani tarehe 19 tuje kwa wingi, tuje kuisupport timu yetu.
Tunaona upande wa winga bado mnasumbuka, japo Tuisila Kisinda amerudi lakini hakuweza kuonesha ubora wake ule ambao watu walikuwa wanategemea. Unahisi Tuisila Kisinda bado ana nafasi ya kutetea ugali wake ndani ya Yanga Sports Club?
Hilo swala ukikutana na mwalimu muoji, mimi ni mshabiki tu.
Kisinda ipo vizuri. Sema sijui anakuwa na puresha ya mashabiki, lakini Kisinda bado ipo vizuri na imani katufanyia kazi nzuri na atatufanyia kazi nzuri. Ilo swala kukutana na mwalimu muoji, kwa sababu yeye ndo anakaa na wachezaji muda wote. Kwa hiyo utamuoji atakwambia kama asajili mchezaji gani amlete.
Kuna baadhi ya mashabiki wanasema Aziz Ki mpaka sasa hivi bado hajaonesha ile thamani yake aliyochukuliwa ndani ya Yanga Sports Club. Ukiwa wewe kama mshabiki kindakindaki wa Yanga, unalisemaje swala hili?
Awe mtu wa namna hiyo labda mpira hajui. Kwa sababu mpira siku zote sio taamka upo vizuri kila siku. Aziz Ki ni binadamu, Aziz Ki sio sanamu lile kusema ata perform kila siku. Yule binadamu leo atamka vizuri, kesho atamka vibaya, kesho kutwa atamka vizuri, kesho kutwa atamka vibaya. Kwa hiyo yule ni binadamu. Mimi naambia mashabiki zangu, yule ni binadamu. Yule sio game kusema ile game unaichezesha. Tumeona kama mechi ya leo kidogo hajaamka vizuri. Umeona mpaka mwalimu kamfanyia sabu, kamtoa, hajaamka vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani mashabiki wa Yanga tumpe muda, atatufanyia mazuri kushinda hapa. Leo hii wanamsema Aziz Ki kafanya mambo ambayo sio mchezaji mzuri. Leo hii ndo Aziz Ki katufanya sisi tumeingia makundi. Goli lake la kule ndo Yanga Afrika umeingia makundi mpaka dakika hii tuna pointi 10. Kwa hiyo mimi naambia mashabiki zangu wa Yanga Afrika, mchezaji siku zote hata kama akikosea ampe moyo. Nimeona pale Yannick amekosa mkwaju wa penalty, watu wanapiga kelele. Penalty mtu yote anakosa. Penalty tumeona juzi juzi hapa amekosa Messi. Penalty tumeona akakosa Cristiano Ronaldo. Penalty Maradona mwenyewe marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alishakosa penalty. Kwa hiyo penalty haina mwenyewe. Siku yoyote ukiamka ukipiga vibaya utakosa. Kwa hiyo naambia mashabiki wenzangu wa Yanga, yani mpira inabidi uheshimu. Mpira na matokeo ya kikatili sana. Tumeona juzi hapa Man United na Liverpool, kila mtu alikuwa anampa 100% Man United atashinda, lakini kilichomkuta kapigwa wiki. Kwa hiyo ndo mpira ndo ulivyo. Mpira lazima kwanza uheshimu. Ukishauheshimu mpira, hata ukipata matokeo ya kikatili hautaumia. Kwanza heshimu mpira, na mpira na matokeo ya kikatili. Naambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, ukiuheshimu mpira utakuwa upate tabu, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare.
Asante sana bro. Asante sana.
Asante.